Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wenyeji wetu kwa makaribisho ambayo mmetupatia toka jana. Kama tunavyojua hija ni safari. Safari hii imeanzia Dar es Salaam, lakini tulikuwa na nia na lengo na hamu ya kufika katika kituo hiki. Kwa kweli sijui ni wangapi wamefika hapa mara ya pili, lakini kwa sisi ambao tumefika kwa mara ya kwanza, yani tuna furaha, alafu tunaona yani tuko tofauti. Sijui wenzangu wanajisikiaje. Kwa kweli pana utofauti na hapa ni mahali pekee. Tumekuja tukiwa na nia za binafsi, familia, kijamii na kanisa. Lakini tumeambiwa kwamba, na baba ametoa mafunzo hapa, wamesisitiza sana, yote hayo unaweza ukayatekeleza, yote yanaweza yakafikiwa ukiwa na unyenyekevu, utii na upendo. Ukishakuwa na upendo, unyenyekevu na utii, sisi hapa tunajiona kama wachache, lakini tukitoka hapa kwenda kueneza haya tuliyojifunza hapa na haya ambayo tutayapata hapa, kwa kweli tutawafikia watu wengi zaidi na kanisa la Katoliki litaendelea kuimarika. Baba amesema wenyeji wetu wana namna ambayo watatueleza, maana sisi ni wageni. Kwa kweli mimi ni mgeni, naendelea kushangaa kila kitu. Naomba muendelee tena kunishangaza zaidi, maana tumeambiwa kuna vitu hapa ambavyo tutatakiwa kuvifanya kabla ya kuondoka. Naomba ni washawishi wenzangu na wenyeji, jamani, hapa ni mahali pa kuja mara kwa mara. Hija sio mara moja unaweka tu katika historia, niliwahi kukanyaga Nyakijoga. Hapana, tuendelee kuja, na hii ni safari. Na hija, baba katika mafungo aliyotufanyia alisema hija unatakiwa kufanya mara nyingi, hazina idadi. Wakati wowote ambao unapata nafasi ya kufanya hija, tufanye hija, na kila hija ni ya kipekee. Kwa hiyo wenzangu tulioko hapa, hija hii ni ya kipekee, tuitumie na iwe ya kipekee kweli. Twende na unyenyekevu, utii na upendo kwa ajili ya kutekeleza nia zetu binafsi, familia, jamii na kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.